Mchakato wa kutafuta washindi katika shindano la kudance la Dance 100 100 uliofanyika pale katika viwanja vya Don Bosco Oyster Bay jijini Dar es Salaam umefanikiwa kwa kishindo baada ya kupatikana makundi matano yatakayoingia hatua ya pili ya mchuano wa Dance 100 100 na kufanya idadi yao kufikia makundi 10. Makundi matano ambayo yamefanikiwa kuingia katika usaili huu wa pili ni Mazabe Powder, Mwakabe, Takeover, The World Champion na Pambana Squad. Burudani hii kali ya mchakato wa kutafuta wakali wa kudance utafanyika Jumamosi hii tena pale Don Bosco Upanga jijini Dar es Salaam, ikiwa ni usaili wa tatu na wa mwisho kupata makundi mengine matano na hivyo kukamilisha idadi ya makundi 15 yatakayoingia katika robo finali ya mashindano haya makubwa ya kudance. Kujionea mwenyewe kilichotokea Don Bosco Oyster Bay, usikose show yako kali na ya kijanja Dance 100 100 kupitia EATV Jumatano saa 1 kamili jioni, na kumbuka Jumapili tarehe 7 Julai utakuwa pale Don Bosco Upanga na mpango mzima wa kutafuta makundi mengine utaanza saa 4 kamili asubuhi. Tunakimbizana vile vile, nakumbuka vigezo na masharti kuzingatiwa. Dance 100 100, usichezee mziki huo.
Yeah! Tanzania je!
Weekend hili lile ziara ya tamasha la muziki la Kili Music Tour limeweza kuwakamata mashabiki na wapenzi wa burudani mjini Tanga kwenye kiwanja cha Mkwakwani, ambapo jukwani walipanda wasanii wakali kama Ali Kiba, Snura Mushi, Professor J, Mwana FA, Rachel, Mzee Yusuf, Roma na Kala Jeremiah.
Acheni sela babe kandamizi kazabusha fande mwaji na mvua manyota kisha na mpush.
Kili Tour kwa mwaka huu inakuja ikiwa na kauli mbiu ya kikwetu kwetu, kwani burudani itakayokuwa ikitolewa ni kutoka kwa wasanii wa nyumbani wakikupa ladha za ala za muziki wa nyumbani na katika viwanja vya nyumbani. Burudani hii isiyopimika sasa inaenda Moshi, viwanja vya ushirika, ambapo jukwani sasa watapanda wasanii wakali kama Diamond Platnumz, Ben Pol, Snura, Barnaba, Kala Jeremiah, Joe Makini, AT, Roma, Lady Jaydee na Professor J.
Mkasi.
Step gani inafuata baada ya vitu vyote ambavyo vimetokea kwako? Rumor has it kwamba unatakiwa ufanye kazi ili umlipe Wema hela ambayo amekutolea.
Sio kweli. Alikuwa akija kunisalimia ananiambia, Kajala, nimefungua kampuni, tutafanya kazi, tutafanya movie hivyo. Kwa hiyo tulikuwa nayo muda mrefu.
Kipindi maarufu cha Mkasi kinachorushwa kupitia Tinga Kali namba 1 kwa vijana EATV kinarudi tena hewani leo Julai mosi mwaka huu baada ya mapumziko ya miezi mitatu, ambapo kwa kipindi chote hicho waandaji wa kipindi hicho wamekuwa wakirudia vipindi tofauti vya msimu uliopita ambavyo vilikuwa vimeombwa na watazamaji wa kipindi hiki
Lakini hivyo kanisaidia, kwa hiyo lazima nimuonyeshe support kwa sababu ni mtu ambaye amenisaidia. Walikuwepo wengi ambao wananijua na wana uwezo wa kunisaidia, lakini hawakufanya hivyo. Kwa nini nisimsaidie yeye?
Na hayo mambo yamekufunza nini wewe kama binadamu?
maarufu. Kipindi cha Mkasi kinafanya mahojiano na watu mbalimbali maarufu kuhusiana na mambo mbalimbali kuhusiana na wao katika location ambayo ni ndani ya saluni ya Amaya, ambapo miongoni mwa watu hao ni wanasiasa, waigizaji, watangazaji wa radio, wana mitindo na wengine wengi.
Nakumbuka kabla yani nimeshauza ile nyumba na nini, yule babangu akanipigia simu. Ananiambia, Kajala, kama mume wako anataka kuuza nyumba, mwache auze mwenyewe.
Usikose kuangalia ujio mpya wa kipindi cha Mkasi kitachoanza leo saa 3 kamili usiku hapa EATV,
Wewe usihusike.
Mzee wako ni polisi, right?
ikiwa na mgeni ambaye ni mwigizaji maarufu nchini Kajala Masanja.
Wewe usihusike. Lakini mimi sikuwasikiliza wazazi wangu. Kwa hiyo umenifunza tuheshimu wazazi nadhani. Kwa sababu ningewasikiliza mimi nisingekuwa nimekaa jela, nisingepata matatizo yote.
One ninavolia kama mtoto kwenye sekta ya mapenzi, nisi nimechapwa viboko na kinachonumiza ni yangu huruma, maana mama banabalini si mwanamke akikuzi usije mpiga. Hello, this is Barnaba Boy, natazama E-Newz. Hapana cheze Dominic Nyalifa. Ciao.
Yeah, unaangalia East Africa TV, it's me Dominic Nyalifa, Chezea Nyalifa ni Nomer, Ndakuzima Z. Yeah, back again katika Hala 5 yetu. Mimi nashukuru sana watazamaji na wapenzi wa E-Newz kwa kutuma picha zenu nzuri za Hala 5. Kumbuka email yetu ni enewz@eatv.tv, enewz@eatv.tv. Tuma salamu yako fupi na vile vile usisahau video Hala 5 yako, au sio? Keep on watching your station, that's East Africa TV. Chezea.
Ya kama kawaida unaangalia East Africa Television, E-Newz na Dominic Nyalifa. My name is Robinson Gregory from Kibaha. I give hi to my friend Joseph Richard, Regan, Rosie, Subira na Credo Baby K Soja. Hala! Ciao.